We as Kenyans, we need to change our mentality and the way we are thinking. Bure tutaendelea kusuffer again and again. Link iko hapo on my bio to watch the full video on YouTube, please. Link iko hapo on my bio, follow the link and subscribe to my YouTube channel. So Wakenya, kuna hii issue ya tribalism imekuwa ikitu affect since before tupate uhuru mpaka saizi bado tunang'ang'ana na hii issue ya tribalism, na tusipoweka effort kufight hii kitu tutaishi kublamiana each and every year, year come year goes, tutakuwa bado tuna fight hii kitu. So unaona vitu mingi Kenya inaongozwa na tribalism. Ukiangalia departments mingi za serikali utapata ni tribalism inafanyika huko. Ukipata kama the head of the department ni mtu wa kabila fulani, utapata watu wengi wa hiyo wako kwa hiyo sekta ni wa hiyo kabila. Na tribalism hakuna kitu inatusaidia Kenya, acha niwaambie. Wewe ukienda kuchagua kiongozi, uchague kiongozi sababu ni wa kabila yako, lakini manifesto yake na ajenda yake haikunufaishi. Sasa utakuwa unajisaidiaje? Ye mwenyewe atakuwa anajiboresha, anajiendeleza, na wewe utaishi kuumia na hakuna kitu itawahi kufaidi. So we need to change how we think about this issue. Si ati kupigania tu mtu kusema ni mtu wenyu na nyinyi wenyewe ndo mnaumia. This thing of tribalism, last year tukienda the Gen Z protest, actually the protest ilikuwa hiyo ndio for the first time niliona hiyo protest ilikuwa haina tribalism, yani ilikuwa all communities ziko pamoja regardless of which tribe do you come from. Lakini the issue of tribalism nimeona imeendelea ku rise again. Tumeonaona issues hapo, hata one of the reasons Gachagua alikuwa impeached, tribalism ilikuwa among the issues. Unaona Gachagua anazungukia tu Mount Kenya. So kitu naweza sema hakuna tribe iko superior than the other. We are all equal and we are all same. We are all Kenyans. So we need to put aside this issue of tribalism na tutaendelea pamoja na tugrow vifiti we as Kenyans.